Viwanda. Na pia tunasema kuna incentive mbalimbali, tunatoa elimu kuonyesha watu wa viwanda kwamba kuna incentives mbalimbali ambazo tunatoa za kikodi. Kuna EPZ, tunajua kwamba EPZ pale unazalisha kwa ajili ya kuexport. Watumie nafasi kama hizo, watumie hizi tax incentives. Kwa mfano nimewaambia kwamba kwa wale ambao wataanzisha viwanda vya kuunganisha magari, boti za uvuvi, watakuwa na nafuu ya kodi. Badala ya kulipa asilimia 30, wao watalipa asilimia 10 kwa miaka 5 ya kwanza ya uzalishaji. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio tunaambia watu wa viwanda kwamba jamani, karibuni.
Asante. Na swala la biashara ya magendo ni swala ambalo limekuwa baadhi ya wafanyabiashara, na tunafahamu kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania imeweka mikakati mbalimbali ili kupambana na kuzuia biashara ya magendo katika nchi, na tunaweza kufahamu ni mikakati gani ambayo Mamlaka ya Mapato Tanzania imeweka katika kuzuia biashara za magendo ili wafanyabiashara waweze wanaoingiza bidhaa kiuhalali wapate faida yao.
Niwahakikishie tuna mikakati mbalimbali. Unajua biashara ya magendo ni kama uhujumu, ni uhujumu tu wa uchumi. Kwa mikakati mingine huwezi ukaisema hadharani kwa sababu wale ni watu wajanja sana. Leo unaweza ukasema hivi, kesho wakakimbia. Lakini waambie tumekaa vizuri, tumepata vitendea kazi. Hili swala la magendo kwenye mipaka yetu, hasa kwenye bahari, karibuni inakuwa historia. Nitakuja kuambia tena ni kwa nini, na mtaona wenyewe hivi karibuni kwamba imeshakuwa historia. Tumepata vitendea kazi, serikali imetusaidia vitendea kazi, na tumejipanga sisi na watumishi wetu kuhakikisha kwamba hili swala linaisha, ili bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi ziweze kupata soko badala ya kuwa zinatoka nje zinakuja kuharibu soko la bidhaa za ndani.
Sasa katika bajeti ya mwaka 2017 2018 tunaona kwamba serikali imeanza kutoa wigo wa vyanzo vya mapato na kimojawapo ni kuimarisha au kurasimisha sekta binafsi,
Ya sekta ndogo ya nani, informal sector.
informal sector. Na je, Mamlaka ya Mapato Tanzania inachukua hatua gani sasa kuhakikisha kwamba kila ambaye anashughulika na informal sector au sekta isiyo rasmi anarasimishwa na kuwa sekta rasmi ili kuchangia pato la taifa?
Ya, kama ulivyosema vizuri kabisa kwamba katika bajeti ya mwaka 2017 18 tumepewa jukumu kwanza la kuandikisha hawa watu ambao wako kwenye sekta ambayo sio rasmi, ili na wao waweze kuona na kuchangia kidogo kidogo kwenye mapato ya kwenye uchumi wa nchi. Tumeanza sasa hivi tunaandikisha, tunaanzia Dar es Salaam, tutaenda mikoani kote na kuandikisha na kuwatambua wako wapi, ili na wao waweze kuwepo katika kuchangia kwenye pato la taifa kwa kuwa na kodi ndogo ndogo. Hatutaki watoza kodi kubwa, kodi ndogo ndogo ili waweze kuchangia na kuwarasimisha.
Asante Mheshimiwa Kamishna.
Asante, asante sana.